Bwana, kuna bosi mmoja alinicheki akaniambia ameona kazi zangu na akahitaji tufanye kazi, lakini kutokana na kwamba sina vifaa, akaniambia bajeti yake ni ndogo, akaniomba sana nitumie simu yangu ili tufanikishe hii kazi. Kwa imani aliyoiweka kwangu, nami nikaona imani yangu niiweke kwenye kazi. Unajua kazi ilikuwaje? Utaniambia kwenye comment hapo, unaipa asilimia ngapi? Mimi ni Marco BP, ni mwandishi wa habari lakini pia ni digital content creator.
Naitwa Cassian Kakobe, ni meneja wa shule ya Gazmark Pre and Primary English Medium School. Shule hii inapatikana mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, kata ya Nyakisasa, kijiji cha Nyamahwa. Kwa wale wenyeji wa Ngara na maeneo yake jirani, ukifika Nyamahwa zahanati au dispensary ya Nyamahwa, shule ipo jirani. Shule hii ni shule ya binafsi, yani private school. Tunafundisha kwa mchepuo wa Kiingereza, yani lugha ya mawasiliano ni Kiingereza. Ya shule hii pia tunafundisha Kiswahili, sio Kiingereza tu, lakini pia Kiswahili wanasoma kwa sababu watoto ni wa Tanzania. Hata kama mtoto akitoka nchi jirani itamlazimu asome Kiswahili kwa sababu tupo Tanzania. Lakini pia shule hii tunafundisha lugha ya Kichina, vile vile tunafundisha lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo shule hii tumejikita, tupo kimataifa. Kwa hiyo Gazmark English Medium ni kama Ulaya tu kwa sababu Kiingereza kipo. Gazmark English Medium ni kama China kwa sababu Kichina kipo. Gazmark English Medium ni kama Ufaransa kwa sababu Kifaransa kipo. Lakini Gazmark English Medium ipo Tanzania, na Tanzania lazima tujivunie lugha yetu ya Kiswahili. Tunao walimu wabobevu. Mwalimu mwenye sifa ya chini kwa sasa tulionao ni wale wenye uzoefu kuanzia miaka 5 kwenda juu. So walimu hao wanafundisha masomo yote kama utaratibu wa shule ulivyo na kulingana na usajili wa shule. Kuna walimu wa Kiingereza, kuna walimu wa Kifaransa, kuna walimu wa Kichina, lakini pia kuna walimu wa Kiswahili, lakini pia kuna masomo mengine ya sanaa, yani arts and sports. Tuna vifaa vya mziki, gitaa, ngoma, vyote vipo. Kwa hiyo walimu wapo kulingana na uhitaji wa mtaala mpya unahitaji nini. Na ukiangalia serikali yetu imeanzisha mpango wa elimu ya amali. Sasa sisi elimu ya amali hii tumeanza nayo huku chini kuanzia chekechea, mtoto anaenda anasoma elimu ya amali kwa ngazi tofauti tofauti. Lakini pia tunao watoto, japo ni mwanzo, watoto wanakuja wanaitikia mwitikio. Tunashukuru sana wazazi waliotuamini na kutupa watoto, lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wa shule Mr. John Samson Mvunamaboko kwa uwekezaji wake uliotukuka. Amewekeza ili akuze vipaji, ili kupanua wigo wa ajira. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema mkurugenzi Mheshimiwa Mvunamaboko anaisaidia serikali kutoa ajira kwa vijana, maana pale tunao wapishi, pale tunao walimu, tunao watu wa store, tunao watu wa mziki na sanaa mbalimbali kulingana na mtaala wa serikali unavyoagiza. Ili kuifahamu shule hii kwa undani zaidi, uone ni kwa jinsi gani uwekezaji uliotukuka umefanyika, uone ni kwa jinsi gani wewe mzazi, wewe mlezi, ni kwa nini mtoto wako umlete Gazmark English Medium School. Twende nikupitishe uone uwekezaji uliotukuka. Jengo hili ni la utawala, kwa hiyo ofisi zote zinapatikana hapa. Hii ni main office, yani ni ofisi kuu ambapo kuna ofisi ya meneja wa shule, kuna ofisi ya mkuu wa shule na sekretari wa shule pia ipo hapo, yani mapokezi. Hapa ni ofisi ya, hii ni staff room, ni staff room kwa ajili ya mikutano mbalimbali, mikutano ya asubuhi, namna ya kupangilia kazi za siku zote zinaendaje. Watumishi wote tunakutana katika chumba hiki ili kwamba tuone siku nzima inaendaje kwa siku hiyo ya. Lakini pia hii ni library, kwa hiyo humu ndo kuna vitabu, kuna ratiba maalum. Muda ukifika Mwalimu wa darasa kulingana na ratiba wanaingia katika chumba hiki kwa ajili ya watoto kujisomea vitabu. Lakini pia hii ni ofisi kwa ajili ya store. Hii ni ofisi ya store ya vifaa mbalimbali, inakaa kwenye ofisi hii hapa. Class, how are you?
We are fine, thank you, sir. What about you?
I am fine and good. You good?
Yes.
If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, step your feet. If you're happy and you know, say hello. What's your name?
My name is Akram Kakobe.
Okay, Akram, how old are you?
I'm 9 years old.
You are 9 years old. What's your school name?
My school name is Gazmark English Medium Pre and Primary School.
Wow, Gazmark Pre and Primary English Medium School. Okay, Akram, what do you like most here?
I like studying.
You like studying?
Yes.
Okay. What do you prefer to be when you grow up?
Pilot.
You prefer to be a pilot?
Yes.
Who is a pilot?
A pilot is a person who flies aeroplane.
Do you prefer to fly an aeroplane?
Yes.
Wow, that's good. How can you advise a pupil who wants to join our school? How can you advise him or her?
I tell her you are welcome in Gazmark.
Thank you very much. Clap yourself. Na hili ni jengo la bweni. Upande huu ni bweni la wasichana, na upande huu ni bweni la wavulana. Wale wanafunzi wa day usafiri upo, lakini wale ambao ni wa bweni, bweni lipo, bweni la kisasa, na bweni limejengwa katika standard ya kulea watoto wa aina zote, walemavu na ambao sio walemavu. Shule yetu hii kama ambavyo mliiona, mazingira ya shule kama mlivyoyaona, na tunaendelea kuboresha zaidi na zaidi, na tunaendelea kufanya kile kilicho bora zaidi, ili kwamba hata mwanao akiwepo mazingira haya ajihisi vizuri. Kwa ndugu mzazi, mlezi, tafadhali sana karibu, tuamini, amini kwamba hautojuta. Unaweza ukanipigia simu moja kwa moja ukiachana na hizo namba zinazopita hapo chini ya video. Kwa unaweza ukanipigia mimi mwenyewe moja kwa moja 0763338575. Karibu sana Gazmark, tukuhudumie.